Cicely Mbarire Mwaganjage atongoria Embu.
Wanawake saba kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya wamenyakua viti vya ugavana.
Tunasema ya kwamba
Gladys Wanga wa ODM ameandikisha historia na kuwa gavana wa kwanza mwanamke katika eneo la Nyanza. Yeye ni gavana mteule wa Homa Bay. Alishinda uchaguzi na kura 244,559.
It's a miracle. It's like what we never ever imagined would happen and what everybody wrote off and said would never happen.
Gladys Wanga alikuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti hiyo na bungeni alihudumu kama mwenyekiti wa kamati ya fedha na bajeti.
I therefore declare Honorable Susan Kihika.
Katika kaunti ya Nakuru, gavana mteule ni Susan Kihika wa chama cha UDA. Kihika alijulikana sana katika ulingo wa kisiasa baada ya kuchaguliwa na kuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru. Katika mwaka wa 2017 kupitia chama cha Jubilee, Kihika alichaguliwa kuwa seneta wa kaunti hiyo.
We are condemning it out there.
Hayo yakifahamika, kaunti ya Nakuru imewashangaza wengi kwa kuchagua idadi kubwa zaidi ya wanawake katika afisi za gavana, seneta pamoja na wabunge. Kaunti ya Embu nayo haikuachwa nyuma. Gavana wa kwanza wa kike ni Cecily Mbarire aliyewania kiti hicho kwa chama cha UDA.
Thank you very much, the great people of Embu. Thank you, the leaders who have stood by me.
Alishinda na kura 108,610. Mbarire aliyekuwa mbunge maalum amewahi kuwa mbunge wa Runyenjes katika kaunti ya Embu na pia alihudumu katika wizara ya uchukuzi pamoja na ile ya utalii.
I wish to read the results for Meru County Governor position.
Katika kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza ambaye alikuwa mgombea wa kujitegemea ameandikisha historia kwa kuwashinda vigogo wa siasa kama Kiraitu Murungi na Mithika Linturi na kuwa gavana wa kwanza wa kike wa Meru. Alipata kura 209,148. Mwangaza amehudumu kama mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Meru. Katika kaunti ya Machakos, Wavinya Ndeti ndiye gavana mteule baada ya kujaribu kunyakua kiti hicho mara mbili.
Are always watching over me and they are proud of what we have achieved today.
Wavinya aliibuka mshindi baada ya kupata kura 226,609. Wavinya amehudumu kama mbunge wa Kathiani mwaka 2007 na pia amefanya kazi katika wizara ya uchukuzi na ile ya masuala ya vijana na michezo.
Hawajui wafanye nini, manake Mama Achani.
Fatma Achani naye kipenzi cha wakazi wa Kwale ni gavana mteule wa kaunti hiyo baada ya kupata kura 59,674 kupitia chama cha UDA.
Na Mama Achani amefika Fioni, mradi upo ama haipo?
Achani ambaye ni wakili pia ni mwanamke wa kwanza Pwani kushinda kiti cha ugavana. Katika kaunti ya Kirinyaga, wakazi wameamua wanaendelea kuwa na gavana mwanamke. Anne Waiguru amehifadhi kiti cha ugavana kwa kuzoa kura 113,088. Harriet Chimea, Runinga ya K24.